Promover TV, a home of testimonies.
Asante sana ndugu msikilizaji wangu na ndugu mtazamaji wangu, kuletea neno hili linalosema jipe moyo, Mungu hajakuacha katika maisha yako. Kwa sababu gani nasema maneno haya? Unaweza kupitia katika wakati mgumu sana. Dunia hii ina mambo mengi sana. Dunia hii imejaa dhiki, imejaa shida, imejaa matatizo. Nataka nikuletee neno hili ambalo linatoka kwenye kitabu kile cha Zaburi ya 23 ule mstari wa kwanza, wa pili, wa tatu mpaka wa nne. Anasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sintapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Hunihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Anasema, naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, anasema sintaogopa mabaya, kwa maana wewe uko pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Taka nikwambie mwana wa Mungu, wewe unayepitia katika wakati mgumu, unapitia katika mateso magumu, ni kweli nakubali, dunia hii haina raha. Yesu mwenyewe alisema kwamba ulimwenguni mnayo dhiki. Anasema jipeni moyo, kama mimi nimeushinda ulimwengu, nanyi pia mtaushinda ulimwengu. Kwa hiyo unapopita katika wakati mgumu, katika wakati wa shida, katika wakati wa matatizo, wakati mwingine umesingiziwa jambo, wakati mwingine umewekwa lock up, wakati mwingine umetafuta pesa imeshindikana, umefanya biashara, unaona mambo hayaendi. Taka nikwambie Mungu yupo. Mungu aliyeziumba mbingu na nchi yupo. Anasema nijapopita kati ya bonde la uvuli. Haya maneno anayasema Daudi. Daudi anayasema haya maneno maana ulifika wakati Daudi alipitia wakati mgumu. Daudi ametafutwa na mfalme Sauli muda mrefu. Daudi kuna wakati fulani ambapo alimuua Goliati. Daudi aliwaua watu wengi katika uhai wake. Lakini afika mahala anatafakari, anasema ajapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, anasema hataogopa mabaya. Kwa nini hataogopa? Kwa sababu Mungu yuko pamoja naye. Nataka nikwambie ndugu msikilizaji wangu, ukiwa na Mungu katika dunia hii, nakwambia usiogope wala usiwe na wasiwasi, maana Mungu anakujua. Anamwambia Yeremia katika Yeremia 1 mstari wa 4, anasema kabla sijakuumba katika tumbo na alikuona na alikujua. Unaona? Kwa hiyo hata kama kabla hujatoka tumboni mwa mama yako, Mungu alikuona tayari. Alijua utazaliwa ukiwa binti au ukiwa mwanaume, alikujua. Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba jambo ambalo nataka nikushauri, hebu njoo kwa Yesu. Ukiwa kwa Yesu, ukiwa na Mungu, hata kama kuna magumu yanakuingilia, kuna matatizo yanakujilia, ukiwa na Mungu, hiyo ni sehemu tu ya mambo madogo madogo, ni sehemu tu ya vipimo vidogo vidogo. Maana hata walimu huwa wanampima mwanafunzi, je, anauelewa gani? Anamletea mitihani. Nataka nikwambie majaribu unayokutana nayo hayo, hiyo ni mitihani midogo midogo tu ambayo upo wakati Mungu atakurejeshea yale ambayo unayahitaji. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba wewe ambaye unapitia wakati mgumu, wakati mwingine mwaka wa jana mambo yalikuwa hayaendi. Mwaka jana umetafuta fedha lakini fedha hukupata. Mwaka jana umekuwa katika wakati mgumu sana. Nataka nikwambie huu ni mwaka wako wa mafanikio, ni mwaka wako wa baraka. Mungu anakwenda kukujilia kwa wakati usiodhani. Mungu atakuchomoa kwenye matatizo hayo. Jioni ya leo ni jioni yako ya pekee ambayo Mungu anataka moyo wako uelekeze kwake, moyo wako uweke wazi kwake. Anasema katika Isaya 1:18 na 19, anasema dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana zitakuwa nyeupe kama theluji. Anasema kama mkikubali na kutii, anasema mtakula mema ya nchi. Mimi nasema hivi kama mchungaji kwamba Mungu hajashindwa kukutoa kwenye mateso ulionayo.
Mungu hajashindwa kukuchomoa kwenye matatizo ulionayo. Mungu hajashindwa, ila tu wewe mwenyewe ndio bado hujachukua hatua. Chukua hatua, chukua hatua ili Mungu naye achukue hatua ya kukusaidia. Jioni leo taka sasa nikuombee, afu baada ya kukuombea tafuta kanisa la Kikristo la waliookoka, wanaofundisha habari ya wokovu, wanaofundisha habari za ujazo wa Roho Mtakatifu, kanisa ambalo linalofundisha kabisa jinsi Mungu alivyo na nguvu zake. Haya mambo yatakusaidia. Hebu funika macho nikuombee. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu hai, namleta msikilizaji wangu huyu ambaye wakati mwingine anapitia wakati mgumu sana, wakati mwingine anawaza kujinyonga, wakati mwingine anawaza kuhama mjini kwenda kijijini. Kwa nini maisha ni magumu? Wakati mwingine amesoma sana, ana vyeti vingi, lakini bado mambo ni magumu. Wakati mwingine ameolewa na baba ni tajiri, lakini bado maisha ni magumu. E Mungu, mtazame ndugu huyu, mtazame mama huyu, mtazame binti huyu. Bwana, jioni hii iwe ni jioni yake ya pekee. Bwana majeshi, simama naye, kamtoe kwenye mateso hayo. Roho Mtakatifu ukamjilie tena kwa njia mbalimbali, maana unazo nguvu za kumtembelea mwanadamu, aidha kwenye ndoto, aidha kwenye mawazo, aidha kwenye ufahamu, au kwa injili, au redio, magazeti, televisheni na kadhalika. Mungu, mtembelee baba yule, mama yule ambaye amekata tamaa, anawaza kujiua, lakini kujiua si solution. Ili Mungu arehemu mtu huyu, atakapogeuka atakuwa ni mtumishi wako mzuri, kama vile Paulo alivyokuwa jambazi akawa mtumishi wa Mungu mzuri, kama vile mimi ambavyo Mungu amenitoa mbali sana, huwa nikitoa ushuhuda mpaka huwa nalia mwenyewe peke yangu, maana bila Mungu nisingekuwepo leo. Baba anasema asante, mbariki ndugu huyu anayenisikiliza, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amen. Namba zangu ni hizi: 0786 02 80 40, 0786 02 80 40 au 0758 58 64 04, 0758 86 64 04. Mungu akubariki sana, amen.
Jenga makanisa na Promover. Ndiyo, jenga makanisa na Promover. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa Promover TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha, na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-Pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania, na M-Pesa Kenya Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank, akaunti namba 3005111819273. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Remit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank, majina ya usajili ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia Promover TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga makanisa na Promover.
Promover TV, a home of testimonies.